Wanaume wawili wanaotuhumiwa kuiba pikipiki eneo la Langas wamekamatwa kwa usena wa nyuki kabla ya kufanyiwa usibuaji na mganga aliyewatumia nyuki hawa.
Huu si mzinga wa nyuki, ni mgongo wa binadamu. Huyu hapa ni mmoja kati ya watu wawili wanaotuhumiwa kwa kuiba pikipiki eneo la Langas. Anatembea ila kwa uchungu mno. Mwenzake naye anagaragara sakafuni akitafuta namna ya kujiinua angalau kufikia pikipiki hii, ila amelemewa na usena wa nyuki. Umati mkubwa na msafara wa pikipiki unaofuata nyuma. Hatma ya safari hii ni kwa nyumba hii ambapo wanafanyiwa usubuaji na aliyetekeleza mazingaumbwe hayo angalau kupunguza makali. Hatimaye pingu mikononi. Watuhumiwa hawa wanajulikana kama Steven Oduor na Eric Ochieng. Kulingana na wakazi hapa, wawili hawa walikutwa na masaibu hayo baada ya mganga kufanya gangaganga zake na kilichofuata masaibu.
Saa jioni wakati kunanyesha nyesha, nilikuwa nakuja kutoka town karibu na haka kadaraja, ukipanda hivi kwa njia ya Langas, hao vijana wakanisimamisha. Sasa walikuwa wanauliza unaenda side gani? Nikamwambia naenda side ya Langas hivi, unaweza wabeba pamoja twende. Mnashukia hapo side ya Kanyingi na Poli, wakasema eh. Sisi nikawabeba kama customer tu ile, unajua ni mtu wa kawaida, kumbe sijua watu wako na nia mbaya.
Lakini kwa maoni nasema tu waendelee kuwatafuta hao wezi, wazidi kupatikana na daktari. Nasema kama kuna cheo unaweza pandishwa, kama ni diploma na degree uendelee kupewa kabisa. Daktari uendelee kufanya hiyo kazi. Nikiwa mmoja wao nasema daktari, Mungu aendelee kupewa nguvu kabisa ya kupata hao wezi kabisa, wapatikane na wafanyiwe vile wamefanyiwa.
Wasemavyo wasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ila hapa tunasema ukistaajabu ya pikipiki utayaona ya nyuki. Majibu Kitsao, Runinga ya Switch.
Wanasema kitu kimoja, ukistaajabu ya Musa basi utaona Firauni, lakini hapo ni uhusiano wa nyuki umeuona. Bila shaka ibaiba zako basi itafika mwisho kwa yule ambaye anashiriki wizi.